Kabla sijakumwaga ubongo. Toka! Toka!
Shadow of love, yeah, yeah. Shadow of love, yeah. Kivuli cha upendo
Wifi,
kinatuponda.
mbona sasa unatutukana? Kwani wewe si ni mke wa kaka yetu? Na swala la kutuandalia chakula huo ni wajibu wako, maana huna kazi nyingine yote ya kufanya humu ndani. Ushinde kutuandalia sisi chakula.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Unamaanisha kuwa mimi sina kazi nyingine? Kwa hiyo nilikuja hapa kuwapikia, si ndio? Unajua kazi ninayoifanya kwa kaka yako, au nikwambie ni kazi gani ukamhudumie, si ndio? Wewe usirudie tena kunyanyua hilo domo lako kuniambia kuwa sina kazi, maana kilichomfanya kaka yako kunileta humu ndani sio kupika. Ipo kazi maalum iliyomfanya kaka yako kunileta humu ndani.
Shemeji,
Nini? Nini?
unavuka mipaka sasa.
Mipaka ya wapi? Kongo au Burundi?
Binafsi yangu nimevumilia, nimechoka. Wewe hupaswi kuwa mke wa kaka yetu. Unapaswa kuwa mke wa walevi, wauni au mdangaji. Shemeji, sikupendi tena, nakuchukia haswa. Yaani ni bora nisikuite shemeji, nikakuita mdangaji uliyekuja kumdangia kaka yetu. Used to, but not now. Umekuwa ukinipiga kwa muda sasa. Kama unapenda kupiga, zato ilako ulipiga hadi ulizike, sio Duzu wala Diana. Tangu uje kwenye hii nyumba una mwaka hadi sasa hujawahi kutema mate, kula embe. Wewe ni kutapika pombe na kwenda kujaza choo na magari kila siku kupishana kuja kunyonya.
Kwanza ulisema yule kibonge wako mweusi anaitwa nani?
Anaitwa chini ya pua.
Hem, ngoja kwanza. Hivi unalisikia hata hilo jina chini ya pua? Black. Ni mtu mwenye mweusi, alafu chini ya pua.
Si ndio maana nikaja kwako.
Sawa, lakini mimi nakushangaa wewe. Unajua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa yani ufikirie kwanza, uvitathmini, viangalie ndio uweze kuvifanyia maamuzi. Unaanzaanzaje kuwa na watu ambao yani ni black ile, yani amefanana na lami. Unaweza kusema hapa lami na huyu hapa huwezi kutofautisha yani mtu na lami pale alipolala.
Nisikilize nikwambie. Unajua ndio maana nikakuchagua wewe.
We.
Alafu unanipa raha.
Ah, hata.
Macho yako haya yananivutia sana.
We. Kabisa.
Yeah.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hivi unaweza ukabahatisha vitu gani ambavyo vinanivutia kwa wewe?
Jambo gani?
Hayo macho yako. Kwanza sasa kaa kimya sasa kuone yani, ngoja.
Unasikia nini?
Unajua wahudumu wengine wambea huwa ni hizo lips, no, macho unaweza kukiregea.
Leo tukitoka hapa.
Yeah, najua hii kikolea inashuka, haipandi, inashuka.
Hii tu. Alafu kishuka sasa. Tunaenda kumalizana wapi?
Unajua mwenyewe. Kule kule kwa siku zote.
Kaka, huo ndio ukweli. Mkeo sio mwaminifu hata kidogo. Ila nakuomba usifanye haraka kufanya maamuzi. Tuliza kwanza akili yako, kisha fanya utafiti, japo ushahidi uko wazi.
Mr. Keshi, asante sana kwa taarifa hii. Yaani sitaki kuamini kuwa ni mke wangu ambaye kila siku endao kwa Mungu ananiambia kuwa ananipenda kuliko wanaume wote duniani.
Nilitamani penzi la kweli, lakini kivuli hicho nilikubali. Ulinipa maneno,
Basi kama ni kweli, hii dunia hakuna mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, labda mama yangu mzazi tu.
Pole sana kaka, inauma, ila inabidi uvumilie. Japo sijaoa, ila nasikia ndoa ni uvumilivu. Bro, be careful.
kivuli cha mapenzi kilinifunika, nikaona uso wako, nikasahau dunia. Yes, ulikuwa ndoto ya uongo.
Mbona angalia nini? Nini? Kunywa pombe, nimekuita hapa uje tulewe. Umeelewa? Kunywa vitu. Kunywa vitu. Umeona? Hii lazima ishe. Umeelewa? Angalia, angalia.
Basi natosha sasa.
Wewe Mr. Keshi, mimi nakuheshimu ujue.
Hata mimi nakuheshimu.
Weka pombe hapa.
Siweki pombe.
Ngoja nikwambie Mr. Keshi. Hivi unajua mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kuliko unavyofikiria. Nimekuita hapa tunywe tulewe. Sio chukua pombe yangu. Rudisha pombe ninywe.
Hivi kuna haja gani ya kunywa pombe kiasi hiki? Hebu naomba unisikilize kwa umakini. Hata kama ukinywa kiwanda kizima cha pombe, hauwezi kufuta kovu la usaliti moyoni mwako. Najua ni jinsi gani unaumia moyoni mwako, ila inabidi ukubali kuwa mwanamke uliye naye hana mapenzi ya kweli kwako, bali alifuata pesa zako.
Hivi unajua mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kuliko unavyofikiria. Nimekuita hapa tunywe tulewe. Sio chukua pombe yangu. Labda acha nikwambie kitu. Mimi kuna muda najichukia. Tena najichukia. Naongea kwa sauti, kuna muda najichukia. Unajua watu wanapotuona huko mitaani tunaendesha magari, tunaishi kwenye nyumba nzuri, ofisi nzuri, kuna watu wanatamani kuwa kama sisi, wakiamini kwamba wakiwa kama sisi watakuwa na uwezo wa kupendwa na kuheshimika na kupata mapenzi ya kweli kwa wapenzi wao. Sasa wakati wanapowaza hivyo, mimi nawaza ningekuwa maskini, tena maskini yule ambaye ugali wa kula kwa siku na utafuta kwa shida. Huenda ningempata maskini mwenzangu akanipenda, akaniheshimu na akanipa mapenzi ya kweli. Labda nikuulize swali Mr. Keshi, kuna faida gani ya kuwa una hela, una uwezo wa kumlisha mwanamke, kumvalisha, kumpa kila anachokitaka, lakini bado akaja kwako kwa sababu ya pesa na sio mapenzi ya kweli? Hii inawezekanaje? Yaani inaingilianaje hii? Ina maana labda nieleweshe, hebu nisaidie mawazo. Hii imekaaje?
Pole sana kaka. Hiyo huwakuta watu wengi sana kwenye ndoa zao, na wanatamani kutoka kutokana na changamoto wanazozipitia, lakini hawawezi. Mimi cha kukushauri, inabidi utulize mawazo yako na umupe muda, huenda atabadilika, na inabidi unyanyuke tuondoke.
Oa. Kwa hiyo pombe ninunua shilingi ngapi?
Tuondoke.
Yaani shilingi ngapi mpaka unisumbue?
Kivuli cha upendo kinatuponda.
Wewe, yaani
Shadow of love.
Hivi mdogo wangu Joyce, unafahamu hii bahati ulioipata wengi wanaililia? Umepata mwanaume mpole, mvumilivu, tena anayekupenda. Mwanaume hajawahi kukuweka hata kofi, wakati kila siku unamfanyia vitu vya ajabu. Una akili kweli wewe?
Hivi dada, unajua kuwa nakuheshimu sana? Sijawahi kuwaza kukuvunjia heshima, ila katika hili nitakuvunjia heshima dada. Haya ni maisha yangu mimi, na chini ya pua ni mwanaume wangu, naishi naye nitakavyo, sio wewe utakavyo. Na kama umenipigia simu kuniambia kuwa unakuja ili uniambie huo ujinga, basi unaweza kwenda.
Ebu kimya wewe! Nina uwezo wa kupaza sauti endapo ninapokuona unafanya vitu ambavyo sio. Sikiliza nikwambie wewe, huyo mwanaume unayemfanyia ujinga, Kuna wanawake wengi sana huko nje wanatamani wewe uondoke, wao waingie. Kama usiponisikiliza leo, kesho unaweza kuachika na ukaondoka kwenye hii nyumba ukajutia ujinga wako.
Kweli dada, wewe ni kichaa.
Unaniita mimi kichaa?
Nani aachike au aondoke? Ndiyo wewe.
Karibu shem.
Asante. Nimesikia kila kitu. Hakuna hata kitu kimoja ambacho sijaelewa. Hayo ndiyo maisha ya mdogo wako. Kiukweli kuna baadhi ya mambo hayawezi kuvumilika. Nimevumilia, sasa imetosha. Kama ameweza kukujibu vile dada yake, basi mimi huwa ananijibu kama mtoto mwenzie. Ninachokifikiria, nataka nimpe muda arudi nyumbani kwanza. Mjaribu kukaa naye kama familia. Umwelekeze nini maana ya ndoa. Kama ataelewa, mtanipa taarifa. Na kama ikishindikana, basi litakuwa sio fungu langu.
Hapana shemeji, usiseme hivyo. Naomba umpe muda kidogo, naamini atabadilika. Nitaendelea kuzungumza naye, japo leo amenijibu majibu mabaya sana ambayo mimi sikutegemea, ila pia nakuahidi nitahakikisha anabadilika.
Sikio la kufa waga alisikiagi dawa. Hata ungeleta watu 10,000, mmoja kaongelea huku, mwingine huku, wengine wamemzunguka. Kama sio mwelewa hawezi kuelewa. Ila acha nisikilize ushauri wako kwanza. Hii ni nafasi ya mwisho ninaitoa kwake. Na hii ni kazi ninakupa uifanye wewe. Kama utaweza kumbadilisha, niko tayari kuendelea kuishi naye. Lakini kama utashindwa,
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na sina maneno mengi sana ya kujieleza juu yake, ila kama nilivyokuambia awali, nitajitahidi, nitazungumza naye na nitahakikisha anabadilika shemeji.
Kivuli cha mapenzi kilinifunika, nikaona uso wako, nikasahau dunia. Yes, ulikuwa ndoto ya uongo, moyo wangu sasa
mke wangu, ni muda sasa nafikia tujakana kuzungumza. Pengine hii imekuwa ni tatizo kwangu kwa sababu naona kila kunavyokucha mambo yanazidi kuharibika. Kuna baadhi ya tabia ambazo zinaendelea na siwezi kupendezwa nazo. Mimi sinywi pombe. Wewe kutwa kila siku ndio kwa Mungu ni wewe na pombe. Hauna muda hata wa kufikiria maisha ya humu ndani yanakwendaje. Hauna muda wa kufikiria mumeo anahitaji nini kutoka kwako. Wewe ni pombe tu. Kitendo ambacho siwezi kuendelea kukivumilia. Kama utashindwa kufanya maamuzi ya kubadilika, basi ninaweza nikafanya mambo mabaya sana.
Nakupenda, lakini siwezi kuishi na mwanamke mlevi. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hawezi kunisikiliza. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hajui thamani ya ndoa ni nini. Tafadhali, sitaki tufikie hatua mbaya. Badilika.
Umemaliza? Umemaliza? Hebu nisikilize nikwambie chini ya pua. Usichokijua, mimi siwezi kuacha pombe. Abadan siwezi kuacha pombe. Yaani Joyce mie, pombe ndo zinazonipa furaha, zinazonifanya na enjoy. Kirahisi rahisi tu. Huwa Joyce acha pombe. Nisikize nikwambie, kuacha pombe siwezi. Kuliko niache pombe, ni bora tuachane.
Unajua, namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye sipendi kufanya maamuzi haraka. Mimi ni mwanaume ambaye huwa natulia, nachunguza, na nikifanya maamuzi huwa nafanya vibaya. Huu mkono wangu niliapa hautomgusa mtu anaitwa mwanamke, lakini tunakoelekea nitakupiga Joyce. Alafu utakuwa umenisababisha kutoka kwenye misingi niliyojiwekea mimi kama mwanaume. Sasa natumia amri, sitaki nikuone ukiwa umelewa tena. Kama unataka kuishi na mimi kwa amani, basi badilika, na kama hautoweza, basi endelea kunywa pombe.
Bado sana. Nahisi hauna pointi ya maana ya kuzungumza.
Oh, yeah. What are you? Mapenzi yako moto moto sana, kama jua linapochoma mchana, unanifanya niwe na furaha kama vile nimepata bahati ya ghafla. Twende twende baby, tucheze usiku hadi asubuhi. Mwanga, mwezi na nyota juu, ni wewe tu, hakuna mwingine. Twende kwenye party oh, tupige kelele oh, moyo wangu nacheza na wewe ndio sababu kabisa. Twende kwenye party oh, tupige kelele oh, moyo wangu nacheza na wewe ndio sababu kabisa. Kwenye dance tunakata mauno, muziki unaleta roho ya furaha. Hii vibe ni ya kipekee, usiku usishe tafadhali. Twende twende baby, tucheze usiku hadi asubuhi. Mwanga, mwezi na nyota juu, ni wewe tu.
Usijali mpenzi, huyu paroko hawezi kufanya kitu chochote kile. Karibu sana paroko wangu. Huyu unayemuona hapa ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu haswa. Tulikuwa tunacheza zetu muziki, sema umetuharibia sana, ila ukipenda Karibu tuungane, tulipige rumba.
Sawa. Nimefurahi sana kumwona rafiki yako. Tena ni rafiki mzuri sana. Lakini naomba mwambie aondoke.
Huyo hawezi kuondoka, maana bado tuna vibe la kucheza muziki mpaka majasho ya meno yatoke. Wewe nenda chumbani kapumzike paroko. Najua umechoka sana.
Wewe kijana, hii ni nchi ya uhuru sana, nchi ya amani. Sasa nikuombe kwa wema tu, ondoka haraka sana kabla sijabadili maamuzi yangu.
Jamani, HB. Niondoke au labda tunacheza cheza kidogo, tunasakata rumba.
Ondoka haraka sana kabla sijakumwaga ubongo.